Mtu aweza kujenga nyumba yake kwa gharama mamilioni ya pesa akayamaliza katika kuimarisha nyumba yake, lakini masikitiko, nyumba hiyo labda hatoilala hata usiku mmoja kabla ya kufunguliwa nyumba au kabla ya kuisha nyumba kumalizika kujengwa, yeye akawa ametangulia mbele za haki. Wakaja wengine ambao kwamba labda yuwajua ama asiyowajua, ndio wakaja wakastarehe katika nyumba ile. Sasa lipi la kufanya? I'mal lidari ghadin, fanya amal, lengo lako ni kwa ajili ya nyumba ya kesho ambayo ni pepo. Taona mpaka wale wenye kuijua, wenye kuyajua malipo ya kikweli kweli, huwaambia watu fanyeni, lakini malipo yenu ni pepo. Basi kuna nini huku peponi, ndugu zangu Waislamu? Ikiwa yule mwenye kuswali malipo ni pepo, mwenye kufanya mema malipo yake ni pepo, mwenye kujipamba na uchaji Mungu malipo yake ni pepo, famadha fil janna? Jamani, huku peponi kuna nini mpaka iwe kila anayefanya mema, kila anayejipamba na wema, kila anayekimbilia wema huambiwa malipo yake nini? Ni pepo. Huna malipo mengine ndugu yangu Muislamu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Malipo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kwa amali, iwe ni chache uifanyayo au ni kubwa uifanyayo, malipo yake ni pepo. Kuna nini huku peponi ndugu zangu Waislamu? Saidina Ali amsifia huyu bwana, amwambia i'mal lidari ghadin ridwanu khazinuha, fanya mema kwa ajili ya nyumba ya kesho ambayo kwamba nyumba hiyo malaika Ridwan ndiyo mlinzi wa hiyo pepo. Waljaru Ahmad warrahmanu nashiha, na jirani bora katika pepo hiyo ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Warrahmanu nashiha, na hiyo pepo kila kilichoko ndani yake anayekipeleka ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kusuruha min dhahabin, majumba ya pepo hiyo yamejengwa na dhahabu. Walmisku tinatuha, na udongo wa pepo hiyo ni miski. Wazafaranu hashishu nabitun fiha, na zaafarani ndiyo majani ambayo kwamba yanamea ndani ya pepo kama hiyo. Ndiyo maana Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia kwa malipo yetu ni pepo, kwa sababu ndani ya pepo yako mengi mazuri. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema pepo ambayo kwamba imeahidiwa hao wenye kumcha Mola, hao wenye takwa, ambao tuambiwe malipo yao ni pepo. Allahumma ja'alna minhum. Hiyo pepo ambayo kwamba wameahidiwa wenye kuwa na takwa, fiha anharu min ma'in ghairi asin, ndani kuna mito, mito ya maji, si mito yetu hii maji machafu mpaka ukayachemshe, mpaka uyatie water guard, mpaka uyatie, yani almuhimu mpaka uyafanyie fanyie mambo ndo mpaka yasiwe na vile viini vya kuweza kukudhuru. Huko tuambiwa ni mito ya pepo, lakini maji yake si mabaya, maji yasiyoharibika, maji hayana vidudu vyovyote. Waweza kwenda hospitali ukaambiwa labda wewe bakteria umepata hii kupitia maji unaokunwa, kupitia chakula ulacho. Tuambiwa peponi kuna mito ambayo kwamba yana maji, maji yale si machafu, hayana madhara. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na kuna mito ya maziwa ambayo kwamba maziwa yale hayabadiliki ladha yake. Leo wewe tuna maziwa hununua sisi madukani, tukaambiwa haya ni long life, hayaikwi frijini, haya hayaharibiki. Lakini utaambiwa haya best before. Maziwa haya pamoja na kwamba ni long life, lakini si kwamba ni long life basi kama la, utaambiwa hii labda ni siku 30 itakuwa imeharibika. Haya maziwa haya ikifikia deti hii itakuwa yameharibika. Na kuna maziwa mengine ambayo kwamba mpaka uyaweke frijini yapigwe na baridi.
Yakikosa baridi, labda stima zipotee asubuhi, ikifika saa 8 maziwa yale si maziwa tena, yameshakuwa lala, yameharibika. Mara ngapi mtu hununua maziwa akija akiyapika chai, mara ghafla kumeanza kuwa na mapande mapande, hayajulikani mapande ya nyama au mapande vya maini, maziwa yameharibika. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya pepo kuna mito ya maziwa, lakini maziwa ambayo kwamba lam yataghayyar ta'muhu, ladha yake haibadiliki, ladha ya maziwa, tena maziwa safi. Haya ndiyo yaliyoko peponi, ndugu zangu Waislamu. Wa anharu min khamrin, na ndani ya pepo kuna mito ya tembo, lakini si tembo hili ambalo kwamba ukilinwa dakika mbili tatu ukawewe utatukana utasema yasiyofaa. Ladhatin lisharibin, ni ladha kwa wenye kunwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia tembo hili shizi, kwa sababu lile tembo halikuitwa khamr isipokuwa ni kwamba labadilisha ile akili yako. Utalinwa baada dakika mbili, hutokuwa katika ile hali yako ya kawaida ya kila siku. Kama ulikuwa hutukani utatukana, kama ulikuwa hutembei tupu utatembea tupu siku hizo, kama ulikuwa huzungumzi maneno yasiyofaa siku hiyo utazungumza maneno yasiyofaa, kama ulikuwa hufanyi vituko siku hiyo utafanya vituko. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipolizungumzia tembo akasema ndiyo ufunguo wa shari zote. Yaani wewe ikiwa huwezi kufanya shari, basi ukishakunywa tembo utafanya shari zote. Yale ambayo kwamba huwezi kuyafanya ukiwa na akili zako, ukishatia tembo katika akili, basi utaweza kuyafanya yale ambayo kwamba ulikuwa huwezi kuyafanya. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala peponi yatuambie liko tembo, lakini si hili ambalo kwamba tulinwa huku, hili la huku ni haramu, kule ni halalan tayyiba, zuri safi, ambalo kwamba haliharibu akili. Ladhatin lisharibin, ni ladha kwa wenye kulinwa tembo hilo. Wa anharu min asalin musaffa, ndani ya pepo kuna asal, kuna mito ya asali safi. Si hii asali hii mtu atakuwekea sukari guru kisha akuwekee na nyuki mmoja pale juu kwamba ni asali safi hii. Mpaka hatuaminiani, labda mtu atatoa kiribiti awashe, labda mtu ataitoneza hiyo namna inavyotona. Almuhim, hatuna imani na wauzaji asali, kwa sababu tunajua kuna asali muzayyaf, asali feki. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka na kutuambia anharu min asal, mito ya asali. Tungejua asali hii ni ambayo kwamba ukiiramba dakika mbili ushakirihi kwa roho kuila mara pili na mara tatu. Tuambiwa min asalin musaffa, ni mito ya asali lakini asali safi. Walahum fiha min kulli thamarat, ndani ya pepo wana kila aina ya matunda. Wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha kutoka kwa Mola wao. Ndugu zangu, hii ndiyo pepo na haya ndiyo yaliyoko peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuhadithia katika hadithul qudsi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema, a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimewaandalia waja wangu wema yale ambayo kwamba jito halijawahi kuona,